Hello, mambo vipi mtazamaji wa SNS, karibu sana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Money Talk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara, ujasiriamali na uwekezaji. Katika siku ya leo tunataka tujifunze somo ambalo linahusu tabia 12 za fedha. Fedha ina tabia zake. Unajua kama mzazi, ili uweze kucontrol au kuongoza tabia za mwanao au kudhibiti tabia mbaya za mwanao, lazima uzijue tabia zake. Ukijua tabia za mtu itakuwa rahisi kujua namna ya kuishi naye. Na katika fedha vile vile iko hivyo hivyo, kwamba ukijua tabia za fedha itakuwa rahisi kujua namna ya kutengeneza fedha, namna ya kuziwekeza fedha zako, na muhimu zaidi namna ya kudhibiti mapato yako yasipotee. Baada ya somo hili utajifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi utajifunza kinachowafanya matajiri kuendelea kuwa na fedha na kinachowafanya maskini kupoteza hata kile kiasi kidogo cha fedha wanachokitengeneza. Karibu sana bwana. Tukianza na tabia ya kwanza ya fedha miongoni mwa tabia 12 za fedha nilizokuandalia siku ya leo. Fedha inaongozwa na kutengeneza kwa kanuni. Narudia tena, fedha inaongozwa na kutengeneza kwa kanuni maalum. Sasa sijajua mpaka sasa umejifunza kanuni ngapi za fedha na unazizingatia kanuni ngapi za fedha. Fedha ina kanuni zake na kuna kanuni nyingi za kutengeneza, kuwekeza na kutunza fedha. Sasa kwa hapa kwa uchache sana nitaelezea kanuni tatu kwa ufupi. Na katika kitabu changu ambacho nimekiandika kitatoka muda sio mrefu, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Hapo unaweza kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu kanuni za fedha. Kanuni ya kwanza ambayo ningependa kuijua kuhusu fedha ambayo inaongoza mafanikio ya kifedha ni kanuni ya utunzaji na ukusanyaji. Kanuni hii inasema kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunatunza kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali ni kwa kiwango gani cha fedha tunatunza. Kanuni inasema kwamba mafanikio ya kifedha hayategemeani na kipato au unaingiza fedha kiasi gani, bali inategemeana na matumizi yanayoamua unabakiza fedha kiasi gani ambayo unaitunza au unaiwekeza. Kwa hiyo kanuni ya utunzaji na ukusanyaji inasema ili tuweze kufanikiwa kifedha ni lazima tuwekeze nguvu kubwa katika kutunza na kubana matumizi na sio kutumia kila kiasi cha fedha tunachokipata. Kanuni hii ya fedha ya utunzaji na ukusanyaji inasema kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa kifedha, hata wale wenye kipato kidogo, kama tu wataweka nguvu kubwa katika kubana matumizi na kutunza kuliko katika kutumia. Kanuni ya pili ambayo inaongoza mafanikio ya kifedha ni the law of Parkinson's au Parkinson's law. Kanuni hii inasema kwamba pindi vipato vya watu vinapoongezeka, pia watu wamekuwa na tamaduni ya kuongeza matumizi. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaishi nyumba labda ya shilingi 100,000 wakati unalipwa mshahara wa milioni 1, umeongezewa milioni 3, umeenda kupanga nyumba ya 300,000, basi utakuwa unakosea sana. Hatumaanishi kwamba usiongeze hadhi ya maisha au ubora wa maisha yako pindi kipato kinachoongezeka, ila tunachojaribu kumaanisha ni kwamba umaskini ni hali ya kuongeza matumizi katika kasi sawa na ongezeko la kipato. Kwa hiyo si vibaya kuongeza matumizi, ila ni muhimu uongeze kwa kasi ndogo, ikiwezekana yabaki pale pale, ili upate fedha nyingi ya kutunza, fedha nyingi ya kuwekeza, kukuza biashara yako, itakusaidia sana. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kifedha, kanuni ya the law of Parkinson's inasema kwamba tunahitaji kuivunja kanuni. Kipato chetu kinapoongezeka, tuongeze kwa kasi ndogo sana matumizi, au pengine tubakishe pale pale. Kanuni ya tatu ambayo nilihitaji uijue kuhusu fedha katika tabia hizi za fedha, kwamba fedha inaongozwa na kutengeneza kwa kanuni. Kanuni ya tatu inaitwa the law of exchange, kanuni ya mabadilishano. Kanuni hii inasema kwamba fedha ni nyenzo ya mabadilishano, ambapo watu hubadilishana bidhaa kwa bidhaa au huduma kwa huduma, huduma kwa bidhaa, na watu wanatoa fedha kwa vitu ambavyo wanavithamini. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza fedha za kutosha, basi unahitaji kutoa thamani, money likes value. So unahitaji kutoa thamani kwa kadri inavyowezekana. Na muda wote fikiri ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani katika bidhaa unazozitoa, fikiri ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani katika huduma unayotoa, kwa sababu ukitoa thamani watu watakulipa. Tutakuja kuangalia hapo zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia yetu ya kwanza ambayo nilihitaji ujue kuhusu fedha. Fedha inaongozwa na kutengeneza kwa kanuni, na kuna kanuni nyingi za kutengeneza fedha. Unaweza kuwasiliana nami kujifunza zaidi, ni follow katika mitandao yangu, nimekuwa nikizieleza kanuni hizi kwa kadi siku zinavyozidi kwenda. Tukija katika tabia ya pili ya kutengeneza fedha ni kwamba fedha imejificha kwenye matatizo. Hii ni tabia ya pili ya fedha. Fedha ipo kwenye matatizo. Kule kwenye matatizo ndiko kuna fedha. Unajua watu wanashindwa kutengeneza fedha nyingi kwenye maisha kwa sababu wanayakimbia matatizo. Watu wanayakimbia matatizo kwa sababu wana tafsiri isiyo sahihi juu ya matatizo. Watu wengi hawajui matatizo maana yake nini. Usichokijua ni kwamba matatizo yako kwa ajili yetu. Matatizo yapo ili sisi tufurahi. Kama uamini, watu wengi wakati wa corona wametengeneza fedha nyingi. Kuna mabilionea wengi wameibuka wakati wa corona kwa sababu ya matatizo. Kwa kwenye matatizo kuna watu wengine wanafanikiwa, kuna wengine wanafeli. Kwenye matatizo kuna watu wanafurahia, kuna wengine wanalia. Sasa wewe chagua, unataka kuwa ni mtu wa namna gani? Wa kunufaika na matatizo au wa kuanguka kutokana na matatizo? Kwa lazima ujifunze kuishi na matatizo. Lazima ujifunze kuyatumia matatizo kama fursa. Swali ambalo nakuuliza wakati huu, Unaelewa nini kuhusu matatizo? Tafsiri sio sahihi ya matatizo imekufanya uyakimbie matatizo, imekufanya usisolve matatizo, na ndio maana hauna fedha. Okay, matatizo yana maana ipi? Matatizo ni fursa inayohitaji kutatuliwa. Kwa hiyo ukitatua tatizo manake unakuwa umepata fursa na mwisho wa siku unatengeneza fedha. Kwa hiyo lazima ujue umeumbiwa kutatua matatizo yapi katika dunia hii. Kwa sababu sio kila tatizo umeumbiwa kulitatua. Ukitatua matatizo watu watakulipa. Ukitatua matatizo mengi utatengeneza fedha nyingi. Ukitatua tatizo kubwa zaidi linaloumiza watu zaidi utatengeneza fedha nyingi. Kwa hiyo fedha imejificha kwenye matatizo. Wale wanaotatua matatizo kwa ufasaha na usahihi zaidi ndio wanaotengeneza fedha nyingi. Hii ilikuwa ni tabia yetu ya pili ya fedha. Tukija katika tabia ya tatu ni kwamba fedha ina tabia ya urahisi wa kuitengeneza lakini ugumu wa kuitunza au kuidhibiti isipotee. Hii ni tabia kubwa sana ya fedha. Yaani ni rahisi kutengeneza fedha lakini sio rahisi kuidhibiti isipotee. Maskini sio watu ambao hawashiki fedha. Maskini wanatengeneza fedha nyingi sana lakini wanazipoteza katika matumizi yasiyo ya lazima. Wanazipoteza kwa kutokuishi kwa budget na vipaumbele. Kwa lazima uielewe tabia hii ya fedha ili isije kukuathiri katika kutengeneza kipato chako. Ni rahisi sana kutengeneza fedha lakini ni ngumu kudhibiti fedha zako zisipotee. Unawezaje kudhibiti fedha zako zisipotee? Somo hili ni pana, unaweza kunitafuta niweze kukushauri. Lakini kwa ufupi, namna kudhibiti mapato yako yasipotee ni kwamba lazima uishi kwa budget na vipaumbele. Katika the law of scarcity inasema hivi, kanuni ya tunaweza kusema ukwasi, inasema kwamba hakuna fedha za kumtosha kila mtu kufanya kila kitu anachokihitaji. Kwa hakuna fedha za kumtosha kila mtu kufanya kila kitu anachokihitaji. Unataka kununua gari, unataka kununua gari. At the same time unahitaji kuvaa vizuri, unataka kula vizuri, unahitaji kuishi kwenye nyumba nzuri. Hizo fedha hazipo. Kwa hiyo unachohitaji ni kuweka vipaumbele. Fedha zinatosha na fedha ziko za kutosha, lakini sio za kutosha kila mahitaji ulionayo. Kwa hiyo tujifunze kwamba kudhibiti mapato yetu, kwa sababu mafanikio ya kifedha sio matokeo ya kiwango gani cha fedha tunachokiingiza, bali ni matokeo ya tunawezeje kubana matumizi yasiyo ya lazima. Hii ni tabia ya tatu ya fedha. Twende katika tabia ya nne ya fedha. Fedha ina nguvu ya sumaku. Fedha ni kama sumaku. Money is like magnetism. Tunasema the more money you make, the more money you attract. Fedha ni kama sumaku. Kwa kadri unavyotengeneza fedha nyingi ndivyo utakavyovutia fedha nyingi zaidi. Kanuni hii, kuna kanuni inaitwa the law of magnetism, ndio ninayoelezea hapa. Inasema kwamba hivi, ili uweze kutengeneza fedha kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na fedha za kuanzia. Na usipokuwa na fedha za kuanzia, hautatengeneza fedha. Unaelewana mpaka hapo? Na ili uwe na fedha za kuanzia ni lazima ujilipe mwenyewe kwanza. Ukipata fedha usianze kuwalipa wakina Apple, wakina Tecno, wakina nani, jilipe mwenyewe kwanza kwa kutunga za sehemu fulani ya fedha yako kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya kuanzisha biashara yako, kwa ajili ya kukuza biashara yako, na sio kuanza kuwalipa watu wa maji na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tujifunze kwamba fedha ni kama sumaku. Kwa kadri unavyokuwa na fedha nyingi ndivyo unavutia fedha nyingine zaidi. Kinyume chake ni kwamba kwa kadri ambavyo unakuwa hauna fedha ndivyo unavutia kutokuwa na fedha zaidi. Kwa lugha nyingine ndivyo unavyovutia kuwa na madeni zaidi kwa sababu hauna fedha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tabia yetu ya nne. Twende katika tabia yetu ya tano ya fedha, ni kwamba fedha huwa kwa wale watu wenye imani. Ukihitaji kupata fedha unahitaji kuwa na imani. Fedha inapenda watu wenye imani. Inawezekana leo unapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yako, lakini isikufanye kuamini kwamba na wewe unaweza kufanikiwa. Haijalishi umezaliwa kwenye familia namna gani, umekuzwa kwenye familia namna gani. Haijalishi umesoma au hujasoma. Haijalishi una level ya elimu kiasi gani, una mtandao wa watu kiasi gani. Isikufanye usiamini juu yako. Isikufanye usiamini juu ya fedha. Fedha inapenda na huwa kwa wale watu wanaoiamini. Amini kwamba na wewe una uwezo wa kufanikiwa kifedha kwa kadri utakavyohitaji. Amini kwamba na wewe unastahili kufanikiwa kifedha. Ukiamini utafanya mambo sawasawa na imani yako na utapata matokeo. Usipoamini kwamba na wewe unaweza kufanikiwa kifedha na unastahili, kuna vitu vingi utaacha kufanya. Usipofanya hivyo vitu, mwisho wa siku imani yako itakuja kuwa kweli. Kwa hiyo iamini fedha. Fedha nawapenda watu wanaoamini kwamba na mimi kuna siku nitafanikiwa kifedha, na mimi ninaweza kuwa kama matajiri wakubwa duniani wakina Elon Musk au maybe hata matajiri wetu wakina Tanzania wakina Bakhresa na Mo Dewji. Kwa fedha nawapenda watu wenye imani. Kama tu hauamini hautafanikiwa kifedha. Tabia ya sita ya fedha, fedha huwakimbia watu wanaoitafuta. Hii ni tabia ya sita ya fedha. Kama unachokifanya sasa unafanya tu kwa ajili ya fedha, hautatengeneza fedha za kutosha. Hautafanikiwa kwenye fedha. Fedha huwakimbia watu wanaoitafuta na kuihangaikia. Hii ni tabia kubwa sana ya fedha. Kwa lugha nyingine, ili tuweze kufanikiwa kifedha ni lazima tujifunze kuto kuifuata fedha, bali tujifunze kufuata shauku zetu, passion zetu, talent zetu, kusudi letu.
Sisi tunaona hapo. Kwa hiyo tuweze kutengeneza fedha nyingi, tunahitaji kuishi kusudi letu, tuishi kipaji chetu, tuishi mapenzi yetu, tufanye vitu tunavyovipenda, tunavyoviweza. Hata kama vitulipi fedha, mbele vitakuja kutulipa fedha. Kwa nadhani hii ni tabia kubwa sana ambayo watu wengi imewaangusha. Kama unachokifanya kwa sasa unakifanya tu kwa ajili ya fedha, hautakuja kufanikiwa sana, kwa sababu kuna changamoto zitakurudisha nyuma. Utashindwa kuwa mbunifu, mwisho wa siku utashindwa kutengeneza fedha za kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia yetu ya sita, fedha huwakimbia watu wanaoihangaikia na kuisumbukia, wanaoifuata. Tukija katika tabia ya saba ya fedha ni kwamba fedha ina tabia ya kupanda na kushuka thamani. Yes, hii ni tabia kubwa sana ya fedha. Fedha inaweza ikapanda. Fedha ikiwa mikononi mwako inaweza ikapanda thamani au ikashuka, inategemea na umeiweka wapi. Ukiweka fedha kwenye vibubu itashuka thamani. Ukiweka fedha kwenye mabenki tu itashuka thamani. Ukiweka fedha chini ya kitanda itashuka thamani. Fedha inashuka thamani na inaweza kupanda thamani. Hii ni tabia kubwa sana. Inaweza kupanda thamani. Fedha inapanda thamani kama utaiwekeza. Fedha inaweza kupanda thamani kama utaiwekeza kwenye aina mbalimbali za uwekezaji. Fedha inaweza kupanda thamani kama utaanzisha biashara. Sisi tunaona mpaka hapo, Si ukiweka fedha tu kwenye mitandao hii ya simu itashuka thamani. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo ambalo unapaswa sana kulielewa ili uweze kufanikiwa katika kutengeneza fedha. Fedha inaweza kupanda thamani kama utawekeza katika assets. Assets ni vitu vile ambavyo vinaongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Assets inaweza ikawa ni ardhi, assets inaweza ikawa ni nyumba. Kwa hiyo uwekeze fedha zako kwenye vitu kama hivyo, itakusaidia sana kuweza kupandisha thamani ya fedha zako. Tabia ya saba ya fedha ni kwamba fedha haipendi uwastani. Kama utahitaji kufanikiwa kifedha, ni lazima ukatae kuwa wa kawaida. Unachokifanya sasa, wapo watu wengi wanafanya. Kwa nini nije nihitaji huduma kutoka kwako? Kwa nini nije nikuhitaji wewe kama mwanasheria? Kwa nini nije nikuhitaji wewe kama mwalimu wafundisha wanafunzi wangu wa form 4? Kwa nini nije nikuhitaji wewe kama daktari? Kwa nini nije nikuhitaji wewe kama afisa masoko? Fedha inachukia uwastani. Kwa kadri unavyokuwa mtu wa wastani, unaifukuza fedha bila kujua. Lazima ukubali kuwa tofauti. Na kabla hujaingia katika profession fulani, kabla hujaingia katika kuuza bidhaa fulani, jua utauzeje kwa utofauti. Utofauti wako ndio mauzo yako. Tunasema unique value proposition, au kwa lugha nyingine ya kibiashara tunasema competitive advantage. Faida ipi inayokupa wewe juu ya wenzio unaouza bidhaa au wanaotoa huduma kama ya kwako. Kwa fedha inachukia wastani, na kama nilivyoeleza katika kanuni ya the law of exchange ni kwamba ili utengeneze fedha nyingi ni lazima uwe wa tofauti, utoe vitu katika namna tofauti au uuze kitu cha tofauti. Hii ilikuwa ni muhimu sana kulielewa hivi. Lakini tukija katika tabia yetu ya tisa ya kutengeneza fedha, tabia hii inasema kwamba fedha inaambukizwa kwa mtandao ulionao. Hii ni tabia ya tisa ya fedha, ni kubwa sana. Fedha inaambukizwa. Hii ina maana gani? Kwamba kama mimi leo hii nitaanza kuwa karibu na Mo Dewji, mfano, nitaanza na mimi kutengeneza fedha nyingi. Unajua nitawezaje kutengeneza fedha nyingi kwa sababu niko na Mo Dewji? Mo Dewji atanipa mtaji maarifa ambao ndio muhimu sana. Atanipa mtaji mawazo. Tajiri huyu pia anaweza kanipa mtaji fedha pengine kama atapendwa na wazo langu. Si unaelewa? Na pia muhimu sana atanipa mtaji connection, watu. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa fedha inaambukizwa. Watu unaoambatana nao wataamua uwe na fedha au usiwe na fedha, kutegemeana na mawazo watakayokupa, kutegemeana na fedha wanazoweza kukupatia. Ukiwa na matatizo, ukiwapigia ndugu zako, kama ndugu zako wana hela, ni rahisi sana kukusaidia. Ukiwa na wazo la biashara, kama marafiki zako wote ni maskini, wewe ndo tajiri kuliko wote, usitarajie utapata fedha. Kwa hiyo fedha inaambukizwa. Tuchague mtandao wa watu sahihi. Tutafute watu sahihi. Na kama tunahitaji kufanikiwa kifedha zaidi, ni lazima tuzungukwe na watu ambao wametushinda sisi kipato zaidi kuliko sisi. Usizungukwe na watu ambao wewe ndio umefanikiwa kuliko wao, utakosa changamoto, watashindwa kukupa changamoto. Kwa fedha inaambukizwa, tutafute watu wa maana. Na ili tuweze kutafuta watu wa maana, unahitaji kukumbuka kwamba who you are is who you attract. Unavutia watu kutegemeana na tabia ambazo unazionyesha. Badili tabia zako, badili namna unavyofikiria, badili maeneo unayoshinda, utaweza kuvutia watu sahihi sana. Kumbuka fedha inaambukizwa, na vile ulivyo utavutia watu wa aina yako. Tukija katika tabia yetu ya 10 ya fedha, fedha inachukia mipaka. Kama utataka kutengeneza fedha nyingi kwenye maisha yako, unahitaji kuondoa mipaka. Nikisema mipaka nazungumzia geographical limits, kwamba yani wewe unatengeneza fedha kwa watu wa eneo hilo tu. Unatakiwa una uwezo wa kutengeneza fedha kwa watu walioko ndani ya eneo lako, nje ya eneo lako, mkoa wako, nje ya mkoa wako, hata nje ya nchi. Yani fedha inachukia mipaka. Kwa hiyo kama wewe unatengeneza fedha kwa watu wa eneo lako tu, kijiji chako, mtaa wako, wilaya yako, utashindwa kutengeneza fedha za kutosha.
Kama unataka kutengeneza fedha nyingi, unahitaji kuondoa mipaka ya eneo, na muhimu zaidi unahitaji kuondoa mipaka ya muda. Yaani hata ukiwa kitandani, uwe ni mchana, usiku, asubuhi, una uwezo wa kutengeneza fedha. Na ndo hapa watu ambapo wanaamua kudevelop some skills kama vile maybe graphics designing, some skills like copywriting skills, ujuzi wa kuandika matangazo, ujuzi wa kutengeneza video. Yaani hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya hata ukiwa ni usiku, iwe ni asubuhi. Yaani havina time limit. So jitahidi kuepuka mipaka hii. Jitahidi kujifunza vitu fulani, kwa kutafuta ujuzi fulani ambao utakusaidia wewe kutengeneza fedha hata uwe ni usiku, asubuhi, mchana. Utakusaidia kutengeneza fedha, kupata wateja wa eneo lako na hata walio mbali na maeneo yako. Kwa hiyo fedha inachukia mipaka. Tukija katika tabia 11 ya fedha, fedha inaongezeka, inapungua, inategemea na iko kwa nani. Tabia 10 ya fedha inasema kwamba hivi, fedha inaweza kuongezeka, kupungua au kupotea, inategemeana na iko kwa nani. Swali ambalo nakuuliza wakati huu, mpenzi mtazamaji wa SNS, fedha ikiwa kwako huwa inaongezeka au inapungua au inapotea? Nikichukua milioni 10 sasa hivi nikakupa wewe, na milioni 10 nikachukua nyingine nikampa rafiki yako, baada ya miezi mitatu katika hiyo milioni 10 mmoja wenu anaweza akawa hana hata 100, au mmoja wenu anaweza akawa na 500,000, au mmoja wenu anaweza akawa ana milioni 10 ile ile, kitu ambacho sio rahisi, au mmoja wenu anaweza akawa ana milioni 30. Kwa hiyo fedha inaweza kaongezeka, inaweza ikapungua, au inaweza ikapotea kabisa, inategemea na iko kwa nani. Sasa fedha zikiwa kwako huwa zinafanyaje? Zinaongezeka, zinapungua au zinapotea? Ukihitaji zaidi msaada na ushauri katika hili, kwa sababu kuna watu wanatengeneza fedha nyingi lakini hawapigi hatua, wanazipoteza fedha nyingi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu nitakazozitaja mwisho wa somo hili. Tukija katika tabia ya 12 na ya mwisho, fedha inaheshimu taarifa na maarifa. Hii ni tabia muhimu sana. Kama utahitaji kutengeneza fedha nyingi, unahitaji kuwekeza katika taarifa na maarifa. Sasa taarifa ina maana gani kwenye kutengeneza fedha? Kama mfanyabiashara, kama mtu unataka kutengeneza fedha, lazima kwanza uwe na taarifa ya wapi unahitaji kununua au kujumua bidhaa kwa bei ya chini zaidi kulinganisha na maeneo mengine. Hiyo taarifa ni muhimu sana ili kusaidia wewe kuokoa fedha nyingi. Kwa mfano, kama unauza nguo, kuna sehemu ukijumua utajumua kwa bei kubwa, kuna sehemu ukijumua utajumua kwa bei ndogo. Kwa hiyo utaokoa fedha nyingi. Kwa hiyo unahitaji taarifa ya wapi unaweza kujumua bidhaa zako kwa bei ya chini zaidi. Taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ambayo unahitaji kuwa nayo kama mfanyabiashara, unahitaji kuwa na taarifa ya wauzaji wenzio, wapinzani wako, wanauzeje, wanapateje wateja wao. Yaani unahitaji kuwajua wapinzani wako nje ndani. Hizi ndio taarifa ambazo unahitaji kuwa nazo. Lakini kwenye taarifa pia unahitaji kuwa na taarifa ya bidhaa bora. Wapi unaweza kupata bidhaa bora zaidi kuliko wapinzani wako? Wapi unaweza kupata bidhaa zenye ujazo zaidi kuliko wapinzani wako, si ndio? Lakini kwenye maarifa, kwa sababu hapa nazungumzia tabia ya 12 ya fedha, kwamba fedha inaheshimu taarifa na maarifa, na mtu mwenye taarifa na maarifa anatengeneza fedha nyingi kuliko mtu ambaye hana taarifa na maarifa. Mtu mwenye taarifa na maarifa anaokoa fedha nyingi kuliko mtu ambaye hana taarifa na maarifa. Kwenye maarifa ni kwamba ukiwa na maarifa utatengeneza fedha nyingi. Nimekuwa nikieleza mara kwa mara kwamba mtu mwenye maarifa ni kwamba kama ulikuwa unajua mbinu mbili za kuongeza mauzo, ukiwa na maarifa, vitabu, video za YouTube zitakuongezea mbinu 5, zitakuwa mbinu 7 au 8. Kwa vitabu na maarifa yatakuongezea mbinu za mauzo, mbinu za kujitangaza, mbinu za kupanga bei, yatakuongezea mbinu za kutengeneza mtandao wa watu sahihi, yatakuongezea mbinu za kuongeza wateja katika biashara yako. Kwa maarifa ni kitu cha muhimu sana. Fedha inaheshimu taarifa na maarifa, na fedha huwa kule kwa yule mtu ambaye ana maarifa na taarifa. Hizi zilikuwa ni tabia 12 za fedha. Ukizijua tabia hizi zitakusaidia kujua namna ya kutengeneza fedha. Ukizijua tabia hizi zitakusaidia kujua namna ya kuokoa na kuwekeza fedha zako. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wowote kuhusu fedha na biashara, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 07 44 12 66 40, au nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram kwa jina la Victor Mwambene na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Kipindi cha Money Talk kinakuja kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Kabla sijamaliza ni kuache na tafakuri. Nataka utafakari. Imetokea umepanda kwenye lifti, uko kwenye hoteli fulani au kwenye supermarket. Na kutoka kwenye lifti una sekunde 60 pale umekutana na tajiri, tajiri namba 1 Tanzania. Tajiri namba 1 anakuambia, bwana, nina milioni 15 nataka nikupatie. Hebu nieleze kwa sekunde 60. Nishawishi nikupe milioni 10. Una sekunde 60 za kunielewesha. Sina muda. Utamshawishi vipi kulielezea wazo lako ambalo wewe unaweza kulielezea kwa dakika 10, ulisummarize mpaka uweze kumuelezea kwa sekunde 60? Unawezaje kufanya hivyo?
Ni muhimu sana kujua namna ya kujiuza mwenyewe. How to sell yourself ni moja kati ya ujuzi muhimu sana, na wapo waandishi wameandika ujuzi wa namna ya kujiuza mwenyewe ndani ya dakika moja, kama kaka yangu Chazi Nduku. Unaweza ukawasiliana na mimi ili kuweza kupata kitabu hiki ili uweze kujua ni kwa namna gani unapoweza kukutana na watu unaweza ukawasilisha mawazo yako wakakusapoti kimawazo au kifedha, ukawasilisha mawazo yako ndani ya muda mfupi. Kipo kitabu hicho cha How to Sell Yourself in 1 Minute. Ni muhimu sana kuwa na ujuzi huu. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine.